Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linamsaka mtu mmoja ambaye bado hajafahamika jina lake na anapoishi kwa tuhuma za kuhusika na tukio la kuwatupa watoto wawili mapacha.
Tuna tukio moja ambalo limetokea tarehe 9 mwezi huu wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 7 mchana katika mtaa wa Majahida, kata ya Isanga, tarafa ya Ntuzu, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, ambapo Limi Makuru, huyu ana umri wa miaka 70, ni Msukuma mkulima, wakati akikagua bustani yake ya matunda aliona mfuko ukiwa na kanga iliyoviringishwa miili ya watoto mapacha wawili wachanga wanaokadiriwa kuwa na umri wa siku moja. Watoto hawa baada ya uchunguzi walibainika kwamba mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Watoto hao walikutwa wakiwa wamefariki dunia na kuviringishwa kwenye kanga na kuwekwa kwenye mfuko.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu Richard Abwao anasema tukio hilo limetokea Septemba 9 majira ya saa 7 za mchana baada ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Limi Makuli mwenye umri wa miaka 70 akiwa anakagua bustani yake ya matunda kuona mfuko ukiwa na kanga iliyoviringishwa, ambapo ndani ya kanga hiyo kulisadikiwa kuwa na miili ya watoto wawili. Kamanda Abwao amesema katika eneo la tukio kulikutwa miili hiyo ikiwa kwenye mfuko huku ikiwa imezingirwa na siafu.
Kwenye eneo la tukio, baada ya askari wetu kufika na kukagua, kulikuta miili hiyo ikiwa katika mfuko ukiwa umeviringishwa na kanga huku ukiwa umezingirwa na siafu wengi. Pia taarifa za daktari zinabainisha kwamba walifariki kutokana na hali ya baridi pamoja na kukosa hewa. Miili ya watoto hao mapacha ilipelekwa kwenye hospitali ya mji Bariadi ambako uchunguzi wa kitaalamu ulifanyika na tunafanya utaratibu ili kuona kwamba inaweza kuzikwa. Hakuna mtu ambaye amekamatwa kuhusiana na tukio hilo mpaka sasa. Upelelezi wa tukio hili unaendelea ili kuweza kubaini mhusika wa kitendo hicho cha ukatili ili aweze kuchukuliwa hatua ambazo zinastahiki.
Melisiana Manamba ni mke wa Barozi, Senga Kija ni kamanda wa ulinzi shirikishi kata ya Isanga na Samuel Mapalani mwenyekiti wa mtaa wa Muhuli uliopo kata ya Isanga ni baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, wanafafanua namna ambavyo ilikuwa.
Ikabidi yani wafungue kwa kutumia miti. Wale watoto walifunikwa na siafu hivi, huwezi ukasogea vizuri. Na miti tuliwapa nisie, chukueni hii miti mutoe kila kitu ili kusudi tushuhudie kwanza ni mtoto gani. Tulikuwa tunadai mtoto mmoja, kumbe ni wawili mama.
Wamefungwa fungwa kwenye vinguo, mmoja alikuwa kwenye nguo, mwingine alikuwa kwenye kitambaa akawekwa kwenye mfuko. Hii mifuko iliyoletwa hii sasa hivi wakachomekwa hapa hivi kwenye hiki kichaka cha nyasi.
Baada ya kukuta viumbe vile vimezungukwa na siafu, tuliamua kuwahamisha sehemu fulani, lakini hata hivyo hatukuweza kufanikiwa kwa sababu siafu walikuwa ni wengi na walikuwa tayari wameshaanza kuwashambulia. Tulitumia mbinu ya kutafuta dawa ambayo tungeweza kutafuta kuspray ili waweze kusambaa, lakini ilishindikana, hatukupata hiyo dawa. Badala yake tulitafuta tairi la baskeli tukawasha na kuanza kuchoma zile siafu.
Nikiripoti kutoka hapa kata ya Isanga iliyopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.